Tena mpenzi mtazamaji, tunarejea kipindi hewani, nakumbusha ni BARAGUMU Live. Tungali tunaongea na ndugu yetu, rafiki yetu, mwanetu. Kuna wazazi ambao wanatazama pia, ambao wanakuwa na wazazi wako bila shaka, lakini hawapigi simu, ni wengi sana. Usiamini kwamba tuna zaidi ya watu milioni 7 wanatazama kipindi cha asubuhi ya leo, na hao wote ni kwa sababu tu wamekuona hapa, lakini pia ni jadi yao kutazama BARAGUMU Live. Sasa wamekuuliza maswali ya kutosha, nadhani unaweza kuyajibu kama kwa ujumla ama pamoja baada ya kingine, kadri utakavyoguswa, ili uweze namna gani kuongea nao, kwa sababu wanahitaji kukusikia ukijibu hayo maswali. Karibu.
Sasa nadhani swali la Bwana Ramadhani Mbuzi amegusia swala la kuhusu uandishi wa habari na nadhani nitarejea tu kile kile kwamba misingi ya uandishi wa habari inaeleweka kuhusiana na jinsi ya kuandaa taarifa na kutoweka chumvi yoyote. Kwa hiyo nadhani waandishi wa habari wanafahamu hilo na amegusia swala la kusema kwamba kuna vyombo vya habari havitangazi habari fulani.
Havitendi haki.
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba miaka imebadilika sana sasa hivi na teknolojia imeleta mapinduzi makubwa sana kwenye vyombo vya habari. Na uhuru wa vyombo vya habari pia umeleta fursa na kuwapa wananchi uwezo wa kuchagua na kuamua wanakwenda wapi na wanapata wapi habari wanazozitaka. Kwa hiyo sidhani, nafahamu kuna nchi ambazo sitazitaja, lakini ambazo vyombo vya habari vimedhibitiwa kiasi kwamba habari isipotangazwa na chombo hicho wananchi hawatafahamu kitu gani kimetokea. Lakini uzuri wa nchi kama Tanzania ambayo kama kuna habari imetokea na kuna chombo labda kinajaribu kufunika funika, kutakuwa na chombo kingine ambacho kitaitangaza ile habari. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine ile habari itatoka. Na kuhusiana na swala la teknolojia, mitandao ya kijamii sasa hivi ina mchango mkubwa sana katika hili. Pamoja na kuwa si hata kama haitakuja kama habari ambayo imeandikwa kitaalam, lakini kunakuwa na mwanga wa kusema kwamba ama utaona picha ama picha ya video ikikwambia kwamba kuna tukio fulani limetokea. Kwa hiyo katika nchi ambazo kuna uhuru wa vyombo vya habari, kuna hiyo nafasi ya hata kama kuna taarifa zinafunikwa funikwa, kuna mahali zitajitokeza. Swala la Kiswahili kusema kweli, kwa nadhani hatuthamini kwa kiasi kinachotakiwa hii lugha ambayo sisi tunayo. Na ukiangalia katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ndio pekee yake ambacho Kiswahili kinazungumzwa kila mahali. Kuna nchi nyingi tu majirani ambazo kuna mahali unakwenda Kiswahili ukizungumza unajua sio lugha ya kwanza. Lakini sasa tunafanyaje kukienzi? Kwa sababu nchi nyingine zinatumia nguvu kubwa sana kuwekeza kwenye Kiswahili na kujifunza Kiswahili fasaha. Sisi tunakipeleka wapi? Na nani Msika nadhani alikuwa akizungumzia kwamba watu wanakuja Tanzania kujifunza Kiswahili. Mimi Kiswahili kinafunzwa nje ya Tanzania. Kuna chuo kikuu kimoja kinaitwa SOAS, kiko karibu tu na ofisi zetu pale London. Kinafundisha watu Kiswahili. Kuna watu wanazungumza Kiswahili hawajawahi kufika Afrika au Afrika Mashariki, na wapo Uingereza na wamejifunza Kiswahili na wanakizungumza kifasaha kabisa. Sasa ukikutana na watu kama hao na unajiuliza kwa nini huyu ameamua kutoa muda wake, hajawahi kufika eneo la Afrika Mashariki, hajawahi kwenda katika nchi inayozungumza Kiswahili, lakini ameamua kujifunza Kiswahili na anakizungumza kifasaha na anakukosoa ukizungumza naye. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa tukithamini kusema kweli, kwa sababu ni lugha ambayo inakuwa na inakuwa kwa kasi sana.
Na pengine inaweza ikafika wakati Kiswahili ndio ikawa lugha inazungumzwa katika bara lote la Afrika, ikawa inawakilisha Afrika duniani. Kwa hiyo nadhani kukitilia mkazo na kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa yale ya kila siku na tunajaribu kurekebishana kila makosa yanapotokea. Na amezungumza jambo moja la msingi sana kwamba sisi waandishi wa habari ndio tunachangia kwa kiasi kikubwa sana kukiporomosha Kiswahili kwa sababu ya kuamua kwamba tutatumia maneno ambayo si rasmi. Si kwamba ni kosa, kwa sababu kuna maneno ambayo si rasmi ambayo baadaye yamekuja yamekuwa rasmi, lakini kutumia zaidi maneno ya Kiingereza wakati kuna maneno ya Kiswahili nadhani ni kukiua Kiswahili. Na ukitizama nchi jirani ambazo pengine zilikuwa zikitumia zaidi Kiingereza na kuchanganya na Kiswahili, wameamua kufunga mkanda na kusema watajitahidi kukizungumza Kiswahili fasaha kabisa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tusijisahau kwa sababu ni tunasema kwa sababu ni cha kwetu, kitaendelea tu kuwepo, lakini tusipokitunza kusema kweli lugha yetu tutajikuta siku moja inazungumzwa na watu ambao sio Waswahili na wanakuja kutufunza sisi jinsi ya kuzungumza Kiswahili chetu.
Ni katika hali mkati tunazungumza kwamba idadi ya Watanzania ndani ya BBC, lengo langu nataka kuangalia zaidi wenzetu wa Kenya wanavyotumia Kiswahili na sisi tunavyotumia Kiswahili, hata ukisikiza vipindi vyao vingine vya Kiswahili, kwa mfano kutizama hapa kwenye television zao ambazo zinafika hapa nyumbani wakitumia Kiswahili, unakuta Kiswahili chao wanachokitumia tofauti, hata misamiati ni tofauti na tunayotumia huku. Hii inatokana na nini? Ni kwamba ni kwa sababu wanaongea Kiingereza, yaani Kiswahili cha kwenye kitabu cha kusoma, na sisi tunatumia kwenye kutokana na lahaja zilizokuwa nazo huku na lugha ambazo zinakuwa mitaani.
Inawezekana kabisa, lakini sasa ndo hicho ambacho nakisema kwamba kama wao wanazungumza Kiswahili cha kujifunza, kitafika wakati kita mizizi na kitakuwa kinazungumzwa kama sisi tunapokizungumza, na ndio hapo kitakuwa kimeshapanda daraja na kufikia katika hadhi inayotakiwa. Lakini sisi tunakizungumza Kiswahili tangu tumezaliwa. Tunatumia muda wetu kiasi gani kuhakikisha kwamba tunakienzi na kukilinda Kiswahili chetu? Sidhani kama tunatumia nguvu kubwa sana hiyo, kwa sababu tunaamini kwamba Kiswahili tunacho na ni cha kwetu, lakini kama hatukienzi, kusema kweli kinapokwenda si pazuri. Huwa nasoma, ukisoma ujumbe kwa mfano, mtu akikutumia ujumbe mfupi wa maandishi, najua ujumbe mfupi wa maandishi umebadilisha matumizi ya lugha, lakini mimi pale pananipa mashaka sana, kwa sababu kama maneno fulani yanaandikwa kwa sababu ya hakuna nafasi ya kutosha kwenye simu labda, lakini kama mtu ndo anaandika, hata kama akiwa anaandika mahali ambapo ana nafasi na anatumia herufi hizo hizo, nadhani atakuja kufundisha kizazi kijacho kwamba hili neno linatamkwa hivi au linaandikwa hivi, na vijana wetu wanaokua wakafikiri hili ndio neno halisi wakati silo.
Mfano, nisaidie hapa kwenye mfano.
Mfano, nitatoa mifano miwili. Moja, kwa mfano siku hizi kuna matumizi sana ya kufupisha maneno. Kama kuandika sijui, unaandika CJUI. Sasa ni vizuri kama unatumia kwenye ujumbe mfupi wa maandishi, sawa, kwa sababu hapo kwenye C unakuwa umepunguza maneno mawili na kuliweka neno moja. Lakini kama utaandika pia kwenye karatasi ukaandika hivyo hivyo, sidhani pale unapoandika kwenye karatasi unakuwa una wasiwasi wa kuokoa eneo lolote, kwa sababu una karatasi kubwa ya kutosha. Lakini kama utaandika hivyo na wanafunzi wetu wakajifunza hivyo, miaka michache ijayo, neno ambalo si rasmi lakini utalikuta kwenye sehemu ambayo ni rasmi, na mtu kwa sababu amekuwa akiliona haoni kama amekosea. Kwa hiyo nadhani ni kuwa makini katika jinsi teknolojia inapokuja na kuingia isidhuru lugha yetu na jinsi tunavyozungumza.
Okay, nashukuru. Naamini utakuwa
Nadhani kimsingi hayo zaidi yamezungumzwa, lakini wito wangu ni kusema kwamba tujaribu sana kukienzi Kiswahili.
tujaribu sana kukienzi Kiswahili. Huu ni ujumbe ama neno ambalo nilizungumza baada ya kujibu hayo. Bado una nafasi ya kufanya hivyo, piga simu, bado unaweza kupata nafasi ya kupiga simu iweze kuzungumza naye. Tunaye hapa mpaka tutapofika hapo saa 2 kasoro dakika 5, ndio muda ambao tutaondoka hapa kwenye kipindi hiki. Piga simu tuzungumze. Salim, naomba mimi wakati nasubiri simu nikuulize swali. Unatarajia kufanya kazi ukiwa BBC kwa muda gani? Ama umebakisha miaka mingapi sasa ili urudi nyumbani hapa? Na pia ningependa kufahamu unatamani nini kufanya baada ya kumaliza kutumikia kazi yako unayofanya hivi sasa ukirejea nyumbani?
Mimi mkataba wangu na BBC ni kuwepo pale mpaka nitakapostaafu. Na umri wa kustaafu Uingereza ulikuwa miaka 65, lakini umesogezwa mpaka miaka 70 huko. Kwa hiyo mkataba wangu utaniruhusu mpaka nitakapo staafu. Lakini sidhani kama ningependa kuishi ughaibuni mpaka ni staafu. Ningependa sana kurudi nyumbani na kuja kusaidia kujenga taifa. Kitu ambacho natamani kukifanya nikirejea ni hata kama nitarejea Tanzania katika nafasi kama mwandishi wa habari, lakini ningependa sana kuja kufundisha. Ningependa kuwa kama wewe. Ningependa kuja kufundisha na kutoa uzoefu ambao nimeupata miaka yote hii ambayo nimefanya kwenye uandishi wa habari wa hapa kitaifa na vile vile kimataifa, kufundisha vijana wetu wanaojifunza hii kazi na kuwapa maelekezo. Mimi nilipomaliza form 4 nilipata nafasi ya kwenda kusomea ualimu, lakini sikuenda kusoma ualimu. Lakini sasa hivi natamani kufundisha. Kwa hiyo nadhani kama nitakapoamua kwamba kuishi Ulaya kumenichosha na natamani kurudi nyumbani, basi ningependa sana kuja kupata nafasi ya kufundisha na kujaribu
Salim, nisaidie, umezungumza hapo umeanza form 4 upata nafasi kwenda ualimu.
yeah.
Hicho tunachozungumza ndicho kilichotokea kwangu mimi. Mimi pia nilifanya kwanza certificate ya education chuo cha walimu Mpwapwa, lakini baadaye nikaendelea na masomo nikajiendeleza nikafika sehemu fulani. Nikawa napenda mimi nifahamu kitu kimoja. Kuna vijana wengi wanapofika form 4 na matokeo kutoka kwa mazuri, wengine wanachukua tu hata ya kujiua. Wakiona kwamba sasa ndo basi tena, kama sikwenda form 5 form 6 ni shida hapa. Hebu naomba tuchukue nafasi hii kuwajenga uwe sasa nitumie lugha gani? Sina neno la Kiswahili na naogopa kuongea kwa Kiingereza. Wanasema wanakuwa motivative speaker, wa motivate vijana, sijui kwa Kiswahili chake kitu gani, watia moyo, kuhamasisha.
Kuhamasisha kwamba
Yaani kwamba hatusemi kwamba ni vizuri ukaishia hapo form 4, lakini vema pia ukafahamu kwamba kuna maisha mengine ukishamaliza level fulani ama kiwango fulani cha elimu, ili aweze kufikia hapo ndoto. Binafsi yangu wanafunzi wangu leo niliwaambia mchelewe kidogo kufika chuoni, tazameni kipindi nitaongea na Salim. Naomba uchukue nafasi kuzungumza na hao na wengine ambao wanafuatilia hiki kipindi. Karibu.
Kitu nachosema ni kwamba maisha si jambo rahisi, na mtu yeyote ambaye unamkuta amepata mafanikio anakuwa amepitia ugumu fulani. Hakuna kitu ambacho kinakuja moja kwa moja tu. Na ni kweli kushindwa kufanya jambo fulani kunauma sana, na sasa uwezo wako ni jinsi utakavyokabiliana na kikwazo kinapo kukabili. Kwa hiyo vijana, najua kitu kinapotokea kwenye maisha unaona kama vile ndo mwisho wa maisha. Hapana, si mwisho wa maisha, kwa sababu hiyo ni changamoto. Unatakiwa ukipata changamoto uangalie unaigeuza vipi ile changamoto na inakuwa fursa yako ya kuweza kuendelea.
Fursa.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo unakutana nazo na zinakukatisha tamaa na unaona kama Kama ndio mwisho wa maisha. Lakini nitakupa mfano mmoja. Mimi amini usiamini, nilisoma uandishi wa habari hapa na nilifanya diploma ya umwagiliaji kwenye ya kilimo, lakini nilikuwa sijafanya shahada ya chuo kikuu, kwa sijafanya degree. Na wakati nataka kusoma, kuna vikwazo ambavyo vilinibana nikashindwa kusoma. Lakini nilisema kwamba sitakubali mimi mpaka nipate shahada yangu ya chuo kikuu. Na nimemaliza mwaka huu. Watu wengi watakuwa vigumu sana kuamini, lakini nimemaliza degree yangu mwaka huu mwezi wa 5, na nilikuwa nikisoma wakati nafanya kazi. Nilianza kusoma mwaka 2011, unaona, wakati nafanya kazi, na nilikuwa natoka kutangaza kipindi cha Dira ya Dunia, nakimbia, napanda baiskeli, kuna baiskeli za kukodisha pale London, mpaka chuo ninachokisoma na kuingia kwenda kuhudhuria masomo. Kwa hiyo ni ile dhamira na lengo na kusema kwamba pamoja na kuwa kulikuwa na nafasi ya kusoma nilipokuwa Tanzania, lakini kulitokea matatizo na sikuweza kufanya degree yangu wakati ule. Lakini nilisema kwamba hapa sio mwisho. Imechukua zaidi ya miaka 10, lakini nimefanikisha kile ambacho nilikuwa nataka kufanikisha. Hakuna jambo jema lolote, mafanikio yote hayaji usiku mmoja. Ni jambo ambalo ni mchakato wa muda mrefu sana, na linahitaji kujituma na kudhamiria na kutokatishwa tamaa na jambo lolote lile. Kwa hiyo
Kwa kimsingi ninachozungumza hapo kwamba kwa maisha hakuna njia ya mkato.
hakuna njia ya mkato, hakuna njia ya mkato, hakuna njia ya mkato. Mimi na
Lakini nisaidie kitu kimoja. Kuna baadhi ya vyombo vya habari hapa, mwandishi hawezi kupata kazi, anapata awe na degree ya kwanza ndio kufanya kazi. Lakini wakati huo tunaona ambao tayari wana degree ya kwanza hawawezi kufanya kama wale ambao wanatoka chini wakiwa na cheti ama wakiwa na diploma. Hebu nisaidie hapo, na ni mtazamo uko vipi? Wewe unaambia nimemaliza mwezi wa ngapi umesema?
Mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwezi wa 5, lakini umeweza kufanya kitu kikubwa Tanzania na dunia imeweza kushuhudia uwezo wako wa kazi. Hebu nisaidie hapo.
Nadhani ni kujituma. Nitatoa mfano wa maisha yangu mimi binafsi. Wakati niko mtaani na diploma yangu ya kilimo, lakini sikuwa na kazi na nilikuwa nikitaka kufanya kazi ya uandishi wa habari, na hakuna mahali popote ambapo ningeweza kwenda nikapewa ajira. Na nilikuja hapa chumba cha habari wakati niko mtaani, nikaja kumuona mzee Godfrey Mgodo, wakati huo ndo alikuwa mhariri. Na nilikuja tu hapa, sikuwa na appointment wala nini, nikaja miadi. Nikaja hapa chini nikasema naomba kuonana na mkurugenzi. Nikaambiwa shida yako ni nini? Nikasema nimekuja kuomba kazi. Wakaniambia mkurugenzi huwezi kumuona, utamuona mhariri. Nikapelekwa nikamwona mzee Mgodo, wakati huo ndo mhariri hapa. Na nikafika nikamwambia mzee, mimi nimekuja kuomba kazi. Akaniambia umesomea uandishi wa habari? Hapana. Umesomea utangazaji? Hapana. Umeshawahi kutangaza? Nikasema hapana, nimekuja nataka kujifunza hapa. Unaona? Ilikuwa ni mapema mno, lakini ni kuonyesha kwamba nilikuwa nataka kitu fulani kukifanya na sikupata kazi siku hiyo. Na nikatoka hapa nikaenda Radio Tanzania, nikafika getini nikasema nimekuja kumuona mkurugenzi. Nikaulizwa na miadi nani? Nikasema hapana. Wakasema, kapiga simu kwa katibu muhtasi wake, akaniuliza wewe nani? Nikasema mimi nimekuja kuomba kazi, nataka kumuona mkurugenzi. Alikuwa mzee Abdul Garawa wakati huo. Basi nikaruhusiwa nikaingia, nikaenda nikakutana na mzee pale, nikamwambia nimekuja kuomba kazi bwana. Natizama sasa hivi nikasema, nasema kama maeneo yote hayo nilikuwa nikienda na nilikuwa nikikosa kazi wakati huo, Na nilikuwa nataka kuwa mtangazaji bado, na nikaishia kuja kufanya kazi katika vituo vyote hivyo ambavyo nilipita nikaomba kazi na nikakosa kwa wakati ule. Lakini kitu ambacho nilifanya baada ya kuzunguka kile na kuzungumza na mzee Mgodo hapa, nikazungumza na Abdul Garawa, nikasema kwa sababu jinsi tulivyokuwa tukizungumza ilionekana kwamba nataka ndio kuwa mtangazaji, lakini sikuwa na elimu ya kunifanya kuwa mtangazaji. Kwa hiyo nilipotoka hapo nilikwenda kusoma sasa chuo cha uandishi wa habari, kujifunza utangazaji na nini. Na najua ni vigumu sana kwa vijana kupata ajira moja kwa moja, lakini kitu ambacho nadhani bado kinawezekana na kampuni yoyote duniani au shirika lolote bado linafanya ni kutafuta nafasi za kujitolea. Mimi nilianza kazi ya kujitolea bila mshahara kabisa kwenye kituo cha utangazaji cha CTN ambacho kilikuja kikanunuliwa na Channel 10 kipindi hicho.
Ndio.
Nilienda hivyo hivyo nikasema nimekuja kuomba kazi, jamaa akaniambia bwana hapa kazi hakuna, hakuna ajira na nini. Nikasema kama kuna wakati huo walikuwa wanaanzisha kituo cha radio, kwa hiyo walikuwa kuna kituo cha radio ambacho hakikuwa kimeanza matangazo rasmi, lakini kilikuwa kicheza tu muziki. Nikasema mimi nasikiliza sana kituo chenu hiki.
Unazungumza Magic FM
Sasa ilikuwa ndo mwanzo wa Magic.
ama Classic FM?
Ilikuwa classic sasa wakati ule, ile 103.1. Sasa wakati walikuwa wanacheza tu muziki. Nikasema mimi huwa nasikiliza hii, lakini kuna wakati muziki unazimika na hakuna mtu anashughulika. Mimi naomba nije nikae niwe nabadilisha hizo tape tu, msinilipe. Nikaruhusiwa. Unaona, ndio mara yangu ya kwanza kabisa nafanya kazi CTN. Kwa hiyo nikawa nimepelekwa kwenye hicho kichumba ambacho kilikuwa kuna nani mbili, mashine mbili za kucheza kanda za kaseti zile. Basi nakaa tu pale siku nzima, kaseti kisha huku nacheza huku nacheza huku nacheza huku nacheza huku. Lakini tayari nilikuwa nimeingiza mguu mmoja kwenye fani ambayo naipenda. Na nilipofanya masomo yangu ya uandishi wa habari nikatoka pale kwenye kile kichumba kile nikaingia chumba cha habari, na ndio safari yangu ilipoanza. Kwa hiyo nafikiria kama nilivyokosa kazi katika maeneo yote hayo ambayo nilikwenda, ningekata tamaa na kusema wacha mimi sina bahati, nirudi tu nikae nyumbani, sidhani kama ningekuwa nimefika hapa nilipofika hii leo. Kwa hiyo nawaambia vijana kwamba maisha ni safari ndefu na kuna kupanda na kushuka, kuna panda shuka nyingi sana, lakini hakikisha wakati wote uko tayari kukabiliana na changamoto, vile vile uwe tayari kukabiliana na nafasi utakapopewa.
Okay, tumsikize huyu hapa kwenye laini ya simu. Hello? Hello?
Habari sana.
Salama kabisa. Ah, mchunga Rashid, karibu.
Asante sana, mimi nikushukuru na niwashukuruni wote kwa ujumla, lakini zaidi wewe kwa sababu wewe ndio umetuibulia.
Ndio.
Maana sisi tulikuwa hatujui kama yuko hapa Tanzania.
Ndio, nashukuru pia naye kuchagua kituo hiki.
Lakini pia nashukuru kuchagua pia kituo hicho na kuwa pamoja na sisi. Tunakushukuru sana na ndio maana tunakuombea heri sana Bwana Kilala kwa sababu ya huu ubunifu wako na kusema moja kwa moja wewe ni mzalendo wa awali kabisa katika masuala ya uandishi wa habari. Na ndio maana tunaomba serikali ijayo ikiangalie kama waliangalia wengine. Lakini pia Bwana Kikeke tunamshukuru. Tunamshukuru kwa kule BBC, lakini pia leo kuwepo hapo kuzungumza na Watanzania. Lakini pia mimi nilikuwa na ushauri kidogo kwamba pamoja na Watanzania wanampongeza au tunampongeza, mimi naona sababu kubwa moja kwa sababu yuko BBC kule na yeye anafuatilia mambo duniani na yanatangazwa kulinganisha na kule Uingereza. Lakini bado ajue hapa pana matatizo kidogo kiuandishi. Kwa hiyo wazo langu nalojaribu kumpa yeye kwamba pamoja na yupo kule London, hebu ajaribu, nafikiri yeye mwenyewe anafahamu mambo ya kule, kwamba ajaribu kusaidia sasa hivi akiwa kule, ajaribu kusaidia Tanzania, hata kama aanzishe chuo ambacho kitakuwa Watanzania wenzake wanajifunza uandishi wa habari, ambao utakuwa ni wa aina wa yeye wa nchi zile za nje, ili sisi hapa Tanzania tunao waandishi wa habari, lakini wana kitu fulani kitakuwa kinasawazishwa. Yaani tupate waandishi wa habari kama nyinyi wengi zaidi, na huu uandishi utakuwa mzuri zaidi. Yaani vile nataka afanye kama akina Drogba vile, wapo kule wanacheza mpira, lakini nyumbani wanaanzisha taasisi fulani ambayo inasaidia Watanzania wenzake. Na mimi namhakikishia akifanya hivyo tutazalisha waandishi wa habari ambao wenye weledi zaidi, kwa sababu sasa hivi hata kama yeye yupo hapa anaelekea uchaguzi, lakini kipindi hiki kitamuia ubaya sana, kwa sababu yeye atafanya mambo ya Kiuingereza au ya kiduniani ambayo hapa ninaamini yatamletea kikwazo fulani, kwa sababu hapa kuna vitu fulani akisema atakuwa anaonekana anakwenda upande fulani. Sasa nataka tuzalishe kwanza Watanzania wenye weledi, wenye kufahamu kama yeye, kama Kilala, ambao watakuwa wanasaidia Watanzania wenzake. Na hapo atakapostaafu basi atakuja kusimamia yeye mwenyewe, kwa sababu nimeona hapa kina Chazi akina nani walikuwepo kule, lakini sijaona kitu kama hicho, au labda sifahamu, lakini sijaona. Lakini nafikiri ungefanya hivyo ili tupate waandishi wa habari ambao yani wenye grade ya dunia, unaona. Sasa tukipata waandishi wa habari kama nyinyi wenye grade ya dunia, Tanzania pia katika mchango wa habari tutainuka. Sasa hivi waandishi wapo, tunawashukuru, lakini bado kuna uandishi
Haya, nashukuru mchunga.
kidogo uko chini kidogo, wa kuogopa vitu fulani, wa kutokuchambua mambo fulani. Kwa hiyo tunataka weledi wa hali ya juu ili Tanzania sasa tukishakuwa na waandishi wa habari wa aina hiyo, Tanzania sasa iwe huru kiwaandishi wa habari. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba jambo hili alifanye sasa hivi, aanzishe kituo hapo, wewe Kilala upo, ukienda kule BBC sawa, lakini ukiwa hapa sawa, ili twende Watanzania wawe na mwamko fulani mpya wa kidunia. Mimi wazo langu sasa lilikuwa hilo.
Haya, asante, asante. Hiyo ni project ya leo umetoa. Asante, asante mchunga. Mchunga amepatia project. Halo?
Oh, baba yangu mzazi, baba habari za jijini Dar es Salaam baba.
Baba ni kwema kabisa baba, karibu.
Baba, kwa kweli leo furaha yangu imekamilika kuwa na majembe yote mawili hapo. Katika majembe nayo yakubali Tanzania pia ni Salim Kikeke. Salim Kikeke kwanza nimpongeze sana kwa kazi anayoifanya na angekuwa ni mfano pia kwa waandishi wa habari kama wewe baba yangu mzazi hapo. Kwanza anapokuwa anatangaza anakuwa na bashasha, anakuwa na tabasamu, anakuwa na hamu, alafu pia anatangaza, yani mtu unafurahi kuweza kuendelea kuona ile habari. Kwa hivyo mzazi, nikisema kwamba akirudi Tanzania muungane kuwa walimu hapo na itakuwa vizuri sana. Amani ya Bwana baba mzazi kwa Salim Kikeke iwe pamoja naye pamoja na wewe hapo baba, niwatakie siku njema na kazi njema.
Haya, asante baba mzazi, asante sana.
Baba, basi baba mzazi.
Haya, hii itakuwa simu ya mwisho kwa leo. Kika kuna wazo la kwanza na la pili, tuendelee.
Mchunga nafikiri ametoa wazo zuri sana. Lakini nadhani ni jambo ambalo nimeligusia na nimesema kabisa kwamba hata nikiwa sasa hivi nikiwa Uingereza huwa nikipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambao wanataka ushauri au maelekezo, tunajaribu kubadilishana mawazo na kuona tutapeleka vipi na kuinua vipi fani ya waandishi wetu hapa nyumbani. Kwa hiyo ni wazo zuri, ni mradi mkubwa sana mimi kuanzisha chuo kusema kweli. Manake najua mchunga anasema anafanisha na Drogba, lakini Drogba ukiangalia mshahara wake wa wiki ni mshahara wangu mimi labda wa miaka 20. Kwa hiyo nasema kitu ambacho naweza kukitoa zaidi ni kuzungumza na wanafunzi na watu wanaotaka kufanya, vijana wanaotaka kujifunza uandishi wa habari, na tukabadilishana mawazo na kuwapa maelekezo ya kitu gani hasa cha kufanya na vitu gani vya msingi vya kuzingatia wanapoingia kwenye fani hii.
Okay, nakuuliza swali moja sasa hapa. Kama tumekuwa una awards unazitoa wewe kama Salim Kikeke, mimi nataka leo utoe awards ya kauli. Vyombo viko vingi hapa nchini Tanzania vya habari. Unadhani chombo gani kinakuvutia kinapofanya kazi? Na mimi nafuatilia vyombo kwa njia moja moja nyingine. Chombo gani ambacho kinakuvuta unasema oh, chombo hiki nimekipenda. Lakini baada ya hapo nataka kuniambia sasa mwandishi mmoja, mwandishi mmoja ambaye umeona huyu ananigusa anapofanya kazi zake.
Kilala, kusema kweli swali hilo sitaweza kulijibu. Kwa sababu
Unaogopa nini?
si kuogopa, lakini si jambo la busara mimi kuamua kusema kwamba chombo hiki kina ubora zaidi ya chombo kingine au mwandishi mmoja. Kitu ambacho nachosema ni kwamba kwa miaka 10 na kitu ambayo nimekaa nje ya Tanzania, vyombo vyetu vya habari vimepiga hatua kubwa sana, na bila kutaja majina, lakini nasema kwamba kuna waandishi wa habari Wazuri ambao wana nafasi ya kuwa waandishi wa kimataifa na ambao wanaweza kusaidia sana katika fani yetu hii ya uandishi wa habari hapa nyumbani, lakini pia hata nje ya nchi.
Swali la mwisho, hii itakuwa la mwisho kabisa kwa leo, nikuulize kuhusu sanaa. Sasa hivi tuna wasanii wetu ambao wanaitangaza Tanzania, wanatoka nje ya Tanzania kuitangaza. Namna gani mchango wa wewe binafsi kama Mtanzania na mchango wa chombo unachokifanya kazi katika kukuza sanaa ya nyumbani? Sasa nazungumzia sio tena Afrika Mashariki, ya nyumbani. Tunao wasanii mbalimbali, nazungumzia kwenye muziki ambao wanafanya vizuri. Nitafurahi sana tukataja majina kama unafahamu, lakini pia namna gani mchango wao kwa taifa unauona, na nini wito kwa sekta sanaa katika kukuza hii, ili tunafahamu sasa muziki ni ajira, muziki ni pesa. Karibu.
Asante sana. Mimi kama nilivyosema, mimi mchango wangu ni kwamba wasanii ambao wanapata fursa wakiwa Uingereza, wakati wakiwa Uingereza mimi nawaalika kwenye kipindi chetu na tunazungumzia sanaa. Hiyo ni moja, na napenda kualika wasanii wa fani yoyote wakiwa pale. Lakini kitu ambacho kingine ambacho huwa nakifanya ni wasanii wanaotoa nyimbo zao, kwa mfano waimbaji au hata wa filamu. Nimesema mimi niko tayari kuonyesha kazi zao, hasa wanaochipukia kwenye mtandao wa kijamii. Nasema ndio mchango wangu ambao naweza kutoa. Kama kuna mtu ametoa pengine video yake na anataka itambulishwe na pengine hana mahali pa kuitambulisha, mimi nimesema anaweza akanitumia mimi na nikaweka kwenye ukurasa wangu wa Facebook ambao una wafuasi wa kiasi cha kutosha ambao ukitangaza kazi mtu anaweza kaiona na ikaweza kupata kufahamika. Kwa hiyo huo ndio mchango wangu binafsi na ningependa kufanya zaidi kusema kweli, na nitajitahidi kufanya kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba sanaa ya kwetu inafika mbali.
Salim, nikushukuru sana kuwa na mimi siku ya leo.
Nashukuru sana Kilala kwa kunialika.
Tungekuwa tunafanya ibada kanisani hapa, ningekuwa mimi nabadilisha mkate kuwa mwili na wewe ungebadilisha divai kuwa damu.
Ndio.
Sasa kwa sababu tunatangaza, mimi nitakuomba nifungie kipindi siku ya leo. Naomba tu uniagie, unifungie, tukutane kesho asubuhi kwenye BARAGUMU Live.
Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Baragumu. Usikose kuungana nasi tena kesho. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Kilala, mimi ni Salim Kikeke na watakieni asubuhi njema.
Asante. Okay, asante sana.